Mechi yao ya kwanza kabisa ya nusu fainali, na huyu ni naibu waziri Daktari Pindi Chana, huyu ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akikabidhi pesa hizi kwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wow, this is amazing. Sisi ni nani?
Na kumbuka pesa za mama ziliongezeka kutoka milioni 5 kwa goli moja mpaka milioni 10 kwa goli moja, na hivi Young Africans inapokea milioni 20 taslimu, pesa taslimu milioni 20. Na hivi ndivyo ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha anakabidhiwa hapa. Lakini katika mstari huu pia kuna mfadhili wa Young Africans Ghalib Said Mohamed GSM, lakini yupo rais wa Yanga Engineer Hersi Said Ali na makamu wa rais Arafat Haji wakiungana na wakiongozana hapa kupokea mzigo huu wa milioni 20 mara baada ya kushinda magoli mawili, goli pekee, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki, lakini pia goli la pili la Bernard Morrison. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wanaendelea kushangilia, wananchi wanaanikiza, wananchi wanalaki kile ambacho kinatokea katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yanga
Utawaambia nini wananchi? Utawaambia nini wanayanga?
wananchi
Utawaambia nini hawa watu? Utawaambia nini wananchi?
wamepigwa, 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 wamepigwa.
Na hivi ndivyo ambavyo Vice anashangilia Arafat Haji, na mambo yanaendelea kuwa bulbul.
Mheshimiwa Waziri, mimi jukumu langu la kukabidhi goli la mama nimekamilisha.
Sikiliza kinachoendelea hapa.
Kama tulivyoambia, mama anasema Yanga katika nusu fainali, kila goli shilingi ngapi? Kila goli shilingi ngapi? Wananchi! Haya, Mheshimiwa Waziri, karibu.
Na hivi sasa anazungumza naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Daktari Pindi Chana akiwasalimu wananchi.
Wananchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba niutangazie umma kwamba ahadi ni deni, na sisi tumetekeleza. Leo tumekabidhi magoli mawili shilingi milioni 20, na hizo ndio salamu za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi,
Daktari Pindi Chana anazungumza na wananchi akisema ahadi ni deni, na amekabidhi zawadi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania mara baada ya Yanga kufunga magoli mawili.
nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, hongereni sana sana sana, vizuri, mmetuwakilisha na huu ni mwanzo.
Lakini pia anachukua nafasi hii kuwapongeza Young Africans na kuwapa hamasa, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wanaimba GSM GSM kila ambapo wapo wanaimba kwa wingi, na mmoja wao wasikilize wananchi.
Nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri kule South Africa, na kule tunaenda kuwaonyesha kazi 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 iendelee. Wananchi,
Waziri wa utamaduni, sanaa na michezo anaendelea kusema anawatakia kheri na kila lenye baraka Young Africans Afrika Kusini katika mchezo wa marejeo dhidi ya Marumo Gallants, mchezo utakaopigwa tarehe 17 ya mwezi huu.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na Mheshimiwa Waziri, sasa tusikie labda viongozi wa Yanga. Karibu Mheshimiwa Rais wa Yanga.
Na sasa ni nafasi ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said Ali akizungumza na wananchi hapa.
Nimefurahi kukuona kakangu, karibu karibu Yanga oye! Yanga oye! Wananchi! Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa heshima na taadhima. Tumepokea zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kapteni ameipokea milioni 20. Mama Handa Mambamba, Mama Samia oye! Wananchi oye! Wanaume, wanawake, tunakwenda South Africa kuweka historia.
Timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza fainali ya CAF Confederation, Young Africans oye!
Naam, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anasisitiza kusema kwamba inakwenda kuwekwa historia Afrika Kusini kwa kuwa timu ya kwanza
Nao kama biba
kucheza fainali kutoka Tanzania.
Tuiunge mkono wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Yanga oye! Asanteni sana.
Naam, anamaliza rais wa Young Africans na sasa ni wasaa wa kapteni kwa maana nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na kibunda cha milioni 20.
Yanga oye! Yanga oye! Mimi sina kuongea mengi, na waahidi tu kwamba kazi ndio inaanza. Tuende South Africa tukaingia nusu fainali. Tukaingia fainali kabisa.
Naam, Bakari Nondo